Kuu.
Habari. Habari zenu bwana.
Mimi nilisomea umeme.
Salama tu.
Okay, na umekuja kwenye issue ya kazi.
Yeah, mimi za kazi.
Nimesomea umeme, nimemaliza VETA, lakini pia najua kuchonga kitanda, chaga, draw.
Oh, hongera sana, CV yako nzuri.
Nachimba pia na makalo.
Hebu mwenzangu.
Na mimi naye niko huko huko.
Eh.
Ila mimi siko vizuri sana ila na uzoefu.
Eh.
Mimi uzoefu bwana.
Hadi umeprint imekuwa rangi.
Nimeprint kabisa.
Kwa mimi nikipata kazi utakuwa umesaidia jamii kwa ujumla.
Yeah, nimeprint kabisa.
Oh.
Yeah. Unaona nzuri
Sawa sawa.
Yeah. Na wewe ni mwenyeji wa wapi?
sana.
Eh? Mimi bwana nimetoka Tanga, mimi mwenyewe ndio nimekuja kubahatisha hapa nione kama tuweza kupata chochote kitu.
Ndio.
Si bado hamjahojiwa?
Yaani sijaelewa. Wewe sio bosi?
Ah, bosi wapi bwana? Mimi mwenyewe nimekuja kuomba kazi.
Sasa mbona unapokea kwa shangwe, mpumbavu, kumbe mpumbavu tu.
Sasa mbona umetupokea vizuri bwana, kumbe mwenzetu tu bwana.
Mpumbavu kama sisi tu.
Sasa unaona
Na
Sasa unaona kabisa tunakunyenyekea na umekubali kunyenyekewa.
siku sio hivyo
nilikuwa najua mnanionyesha yani kwamba hivi.
Tukuonyeshe nini? Wote tuko kwenye interview.
Wamekuja kuomba kazi unavaa tai.
Una tai nyekundu, hiyo tai ya power.
Sisi angalia. Sisi angalia.
Mimi kijijini ndio nina power.
Tunakufundisha unapoenda kuomba kazi usije hivi.
Ah, basi hii mambo ya interview kila mtu atajipambania mwenyewe, sio mambo ya kuanza kutaka kufundishana hapa.
Sisi tulikuwa tunakusalimia wewe.
Yeah.
Alafu unajua kuna mambo mengine ya ajabu sana Tanzania. Unaitwa kwenye interview saa 3.
Sasa hizi samahani, naweza kunyanyua miguu kidogo nisafishe.
Salama. Hamna shida, hamna shida. Samahani sana.
Unaitwa kwenye interview saa 3 mpaka saa 4.
Samahani, naomba kunyanyua miguu nisafishe kidogo chini. Nasafishe chini.
Awe safisha tu.
Unyanyue miguu kidogo nisafishe.
Safisha bwana kijana.
Hivi vitu mngefanya toka zamani, mnafanya
Ndugu yangu,
Miguu inauma bwana, ninainuaje hapa? Hebu safisha huko.
kwani ukiinua tu miguu mara moja mtu afanye kazi yake.
bwana. Sisi ni wasomi, sisi ni wasomi.
Sisi wasomi kabisa.
Hizi ni kazi ambazo mtu hajaenda shule. Wewe unajua kabisa kesho kuna interview, jengo zuri kama hili, kwa nini usifanye usafi toka asubuhi?
Na sisi tumefanyiwa kwa ajili yetu.
Basi samahani boss. Samahani boss. Samahani boss.
Sisi tumefanyiwa usafi kwa ajili yetu. Ungefanya mapema sasa.
Wewe sasa hivi mwanaume
Tegemea siku hizi mambo ya usafiri yanasumbua. Mwacheni mtu afanye kazi yake.
usafiri unasumbua. Jana ile ile angetoka kazini saa 11 angefanya usafi.
Amna, msijali, msijali, msijali.
Mwacheni mtu afanye kazi yake kwa nafasi.
Hawa ndio maana wanashindwa.
Hizi kazi za mtu ambaye hajaenda shule.
Ukisoma
Wewe umri huu si blaza kabisa huyu. Sasa hivi angekuwa na matrekta.
kaka, ungesoma sasa hivi usingekuwa hapa.
Sijali.
Yaani kwa umri wako sasa hivi unachukua hata fomu ya urais.
Kabisa.
Unahangaika na mamoko kupinda mgongo hapa.
Ala, sijali kaka.
Sasa hivi kuna marais kibao, kuna rais wa TFF, rais wa CAF, rais wa Manzese.
Eti.
Wewe unataka kujiita rais na wewe unajiita rais wa usafi.
Nini?
Umesomea mambo ya
Jamani, kaka, hebu tushughulikie vitu vilivyotuleta, achana na huyo.
Sasa anakuja kutusumbua hapa sasa.
Sasa yeye ndo katufuata. Mbona wewe kwa mwanaume kaeka miguu na mwambia nyanyua miguu.
Ah, yeye yuko kwenye kazi yake.
Niwaongezee AC kidogo au nipunguze?
Achana nayo, si unamtaka bosi aje tufanye interview tuondoke, kuna mambo ya kufanya.
Malize.
Wewe mwanaume mimi niambie tanua miguu, nitanua miguu nitaka kunifanya nini?
Eti inua mguu, anajua mguu.
Inua miguu, inua miguu.
Samahani kiongozi, samahani bosi.
Kuwe na heshima basi wakati mwingine.
Kaka, hivi kaka samani. Bosi ataweza kuja labda baada ya muda gani?
Aliniambia kama baada ya nusu saa au dakika 10.
Oye oye oye. Uuliza sekretari, unauliza mtu wa usafi.
Sasa subiri. Eti.
Samahani kaka, nilikuwa namweleza, niliongea na bosi. Anakuja kama dakika
Sawa.
Wastaarabu basi jamani, kwani wastaarabu.
15.
Ile vipi bwana?
Na anaweza akawasaidia. Mimi ni bosi wetu ni mtu mzuri sana. Anaweza
Mzuri yeye, si unataka mshahara, uzuri wake sio ya nini?
Eti tunataka mshahara bwana.
Baniani mbaya, kiatu chake dawa, kivandala.
Njoo hapa hapa, bado hapa. Njoo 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 hapo bwana.
Naona bila umsifu hapa substandard, sio
Mpaka aje bosi. Unaona?
Sorry.
professional.
Hii ilikuwa
Safi.
Ofisi kama hiyo unatafuta kampuni, ofisi kubwa kampuni wanavaa uniform.
nani Asante kaka, nashukuru. Naomba nisaidie kunishikia mlango.
Hamna shida.
Wewe vipi wewe?
Nisaidie kunishikia mlango.
Hamna shida.
Wamekuja kuomba kazi unashika mlango.
Mzee, mbona mnakuwa hivi?
Acha wewe.
Sio.
Wewe kijana tuheshimiane bwana.
Samahani kaka.
Takuramba kofi mimi.
Samahani kaka.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Nje ukiwa kuna makamera humu.
Alafu wewe umeokoka.
Acha mambo ya kuokoka wale nini?
Sasa kwani nani, kwani tatizo liko wapi?
Hizo.
Yeye mwenyewe ataonekana kwenye kamera analetea mopu kwenye miguu ya watu.
Yeye ndo kaja kutubuguzi. Kwenye miguu. Sasa
Hizi kazi substandard. Wewe kazi hapa usafi, hapa kuna nini cha kufanya usafi hadi aje kutusumbua hapa?
kabisa.
Kiofisi gani? Sio wengine tunaomba interview, sio wengine kwetu tuko vizuri.
No. Eti.
Bro.
Tunataka kazi zetu tu binafsi.
Mimi na tufahamiane, usije sio tu kila kitu unanipiga mara ya tatu.
So umekuja kuomba kazi
Wote
Mara ya tatu.
tunafahamiana hapa.
tunafahamiana, tumekuja kwenye interview.
Wote tumekuja kuomba kazi.
Ndio hiyo nasema mara ya tatu.
Wewe umetoka Tanga.
Sasa
Sasa Tanga umeruka, umetoka pwani wapi unakuja hapa?
Sio wenzetu ni wa hapa hapa sisi. Si wa dada.
Sisi wa downtown Ocean Road, vitovu vimetupa Coco Beach.
Downtown. Huyu anakalia Kigogo, mimi nakaa Kigamboni.
Nimehama sasa hivi nakaa Magomeni. Nimechoka kukalia Kigogo miaka 10, maji mengi, tope.
Okay. Sasa umehama kabla hata kazi hujapata.
Sasa nimehama kwenye nyumba ya urithi.
anaweza kusaidia simu yako nimpigie ishi.
Nani wewe?
Matapeli hao. Ndio baadaye nasikia tuma kwa namba hii hao.
Unaona? Hicho. Hawa wanainukaga tu.
Unakuja kwenye interview na simu.
Eti. Kwa na simu jiamini. Boss mwenyewe akiona hii simu macho mangapi haya? Anasema yes.
Hayo mangapi mwanangu?
Huyu aibi.
Hayo mawili. Na bosi ana mawili, jumla macho manne.
Mawili haya.
Kwa umeshika simu macho manne.
Unaona sasa? Unakuja kuomba kazi unataka simu, si unakosa mapema kabisa.
Kama watoto. Alafu Shida tumesahau kwamba una barakoa.
Barakoa sina.
Maana anaweza akasema oh barakoa.
Barakoa
Hapa panaweza kaa bosi muhindi.
kabisa. Cheki kisivi chake karatasi moja.
Yaani manake kasoma chuo.
Napata wewe.
Hao wengine wako wamesoma.
Cheki sisi tuna mafaili, madude madude haya. Weki karatasi kimoja, si una midude.
Umeona hii? Hii nimepiga pugu sekondari miaka 4.
Ya, safi.
Nimepata division 2 nikaingia Azania. Nikapiga 5 na 6.
Okay.
Nikaenda SUA. Unajua ule panya Magoa? Mimi sasa ndo Magoa.
Ah, okay.
Nimemtengeneza ule panya yule mpaka na mabomu. Kwanza nilitengeneza panya watatu, mmoja
Okay.
Hivi jamani, samahani hapa niulize, ni lazima kuja na vyeti kama hivyo kama vya shule?
golikipa. Ah, unamuuliza nani?
Kama mimi nimepiga bumu mwaka mmoja hapa.
Sikia. Sikia.
Chukua cheti cha bumu.
Unamwona ule panya Magoa? Nimetengeneza panya watatu. Wa kwanza anacheza basket. Yaani
Anaruka.
yule Magoa
Panya magoa.
Jamani, ngoja mimi nani?
anategua mabomu.
Labda nirudi nikimbie ni nataka nikaprint nani, kuna quiz unajua
Umeambiwa kama nusu saa unakimbia kimbia.
Hiyo unamwambia nani? Kazi ni maisha yako.
Kwanza umekosa wewe.
Umeprint hujaprint.
Eti tumekuja tumejipanga.
Yaani bado vitu kibao. Unazo passport size, background ya blue.
Tumekuja, huwezi kwenda Marekani kama una hiyo, tunakufundisha.
Ah. Aya, una vaccination charge? Chanjo ile ya chanjo, kikadi cha kuchanja.
Chanjo.
Mimi sijachanjwa.
Unaona? Una barakoa?
Nimekuja na barakoa.
Wewe umekuja na firigisi tu hapa. Umeleta firigisi zako bado usome kwenye CV kuna nini?
Shauri yako. Ngoja one mziki. Kuja umejipanga.
Aya, una sponsor? Anafanya kazi nani ofisi za serikali?
Masponsa ya serikali.
Ofisi ya serikali ndio sponsor anatakiwa.
Inabidi kuwa na reference.
Mfanyakazi wa umma.
Fanya kazi ambayo nani
Au wewe mfanyakazi wa kijimbo?
Naomba nisaidie simu yako nimpigie mtu.
mdhamini wako.
Ah.
Ah, wewe unataka tupate wote kazi?
Ah, barua ya serikali za mitaa iliyosainiwa na mkurugenzi.
Hiyo ninayo. Mkurugenzi gani?
Stamp hiyo na sungura juu. Mkurugenzi gani umetoka na mashauri ya nani? Tanga.
Lakini nilikuwa sifanyi kazi.
Utakuwa uwe na hivyo vitu.
Ah, una cheti cha nani cha kupitia JKT?
Utazunguka sana jijini.
Yaani wewe umekuja kama boss. Mkuu wa wilaya unamjua.
Hamna, mimi hapana,
Ah.
ndio boss.
Habari ya saizi.
Salama, habari ya kazi.
Safi tu, habari ya saizi.
Bosi, mkuu,
Yeah, habari za saizi.
Mkubwa.
wema kabisa mkubwa.
Salama. Safi tu.
Salama kabisa.
Karibuni sana.
Asante boss.
Salama.
Sina poleni kwa kuchelewa.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Ah, wewe ndio tunakusubiri.
Yeah, karibuni sana.
Asante.
Mimi ninaitwa Johnson Kato.
Ah.
Yeah, ndo mkurugenzi wa hii taasisi.
Samani bloweni mwae wa Muleba.
Mimi ni Mhaya lakini Muleba, natoka Muleba pale.
Ah, mimi Muleba Kagoma Nshisha pale. Kwa kina Bajua huko mimi ndo mtoto wa kwanza. Mimi ndo pekee na masters.
Wow, tunatoka sehemu moja.
Nyinyi mnatoka nyinyi Katelelo nyinyi kina Kato.
Yeah, Katelelo, ukivuka Katelelo ndo unaenda
Kemondo Bay kabla kufika Bukoba mjini.
fika hapo kwa mzee. Safi.
Sisi mashariki nyinyi magharibi.
Na ndugu yangu pale Mr.
Mm.
Alex Chalamila.
Alex Chalamila.
Ya.
Na
Mimi ni Emmanuel Mgaya.
Emmanuel Mgaya.
Ndio.
Very nice. Nice to meet you, my friend.
Asante sana.
Nafurahi sana kukufahamu.
Na mimi vile vile.
Okay, tulikuwa tuna interview leo.
Ndio.
Nafikiri nyinyi mlikuja kwa interview
Ndio, ndio.
Ya.
ya kazi.
Ndio.
Ya.
Sasa na sisi hapa kwenye utaratibu wetu, interview zetu, namna ambavyo tunafanya,
Mm.
tunakuwa tuna mambo mawili ambayo tunayazingatia.
Mm.
La kwanza tunasema ni ile human behavior.
Ya.
Human behavior.
Behavior.
Human behavior kwetu sisi ni kitu muhimu sana, sababu hiyo ndio inatupa picha ya aina ya huyu mtu.
Mm. Mmeelewa human behavior? Tabia
Ya.
Tabia ya mtu.
ya mtu ya ndani ya kibinadamu.
Human behavior, yes.
Na wewe ni wewe unamsikiliza tu kwa sababu yeye anatuambia sisi wote.
Na
Kwa hiyo wewe una tena kutuuliza uliza.
Kwa sababu wote
Na mimi na masters sasa.
ndio maana tumekuja kwenye interview.
kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, interview yetu ya kwanza, kwamba mtu aje tuweze kuona ile human behavior yake ili tuweze kwenda kwenye interview ya pili.
Mm. Mm.
Na kwa namna ambavyo tulikuwa tumeseti utaratibu wetu wa interview yetu,
Mm. Mm.
Samahani, nilikuwa nauliza boss, tutaanza saa ngapi interview kwa sababu
nimeshafanya ya kwanza,
Ndio hiyo.
Si ndio maswali haya anauliza.
nimeshafanya ya kwanza tayari nimeshafanya na
mimi nimechelewa.
no, umefanya. Mimi nilikuwepo, mimi ndio niliyekuwa nafagia hapa.
Eti nyinyi mmefanya interview?
Kafanyaje huyu interview wakati wote ndio huyu kachelewa.
Wote tulikuwa hapa tukachelewa.
Mimi niliwakuta hawa.
Labda mimi niwafafanulie kidogo.
Eh.
Yule mtu aliyekuwa anafanya kazi hapa ya kufagia,
Yule jamaa alikuwa anafagia.
aliyekuwa anawahudumia hapa,
Mm.
yule kazi yake ndio ilikuwa hiyo interview ya kwanza kuiangalia ile human behavior.
Behavior.
Hiyo
Kwani yule alikuwa
Hivi hivi.
tunaweza kusema human Behavior.
nani? Yule alikuwa nani?
Na yule nilikuwa ni mimi mwenyewe kwa sababu ile inasimamia na mkurugenzi wa taasisi. Kwa hiyo mimi ndo nilibidi nifagie ili kuiona ile behavior yenu.
Yule mliokuwa mnampiga mateke.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nyinyi watu kwa interview hiyo naam, hapa ndani ya tunacho nafikiri choo.
Samahani mkuu. Chooni wapi? Chooni wapi?
Ah, ungesubiri nani?
Ah.
Kaa kwanza, kaa.
Wamefeli. Haina haja, mwache tu aende kwa sababu nyinyi wawili wote kwenye hiyo human behavior mme
Acha niwafungulie. Hebu nikufungulie.
Mkubwa nuku toa
disqualify.
Bana, mmetoka kijiji kimoja.
kofia utambue kidogo.
Human behavior inatakiwa mheshimu mtu yoyote bila kumjua ni nani na wadhifa wake ni nani.
Nenda, nenda, nenda. Mnatoka kijiji kimoja na bosi.
Yaani inatakiwa hapa ndani tunataka watu ambao wanaweza kumheshimu mtu bila kujali wadhifa wake.
Mzee. Mzee. Twende.
Asante, nisaidie Bwana Emmanuel Mgaya. Very nice.
Hamna shida mzee.
Humble guy.
Twende.
Sawa sawa sawa.
Na baba, naomba mwite mzee.
Mzee. Unaitwa?
Wewe kwa sababu umri wako umeenda kidogo, nitakupa favor ya elimu.
Yeah.
Usimheshimu mtu kwa sababu ya madaraka yake.
Kabisa.
Usimheshimu mtu kwa muonekano wake.
Kwanza bosi nikushauri tu. Huna haja ya kupoteza nguvu za kumuelewesha. Kwa umri huu hutakiwi kumfundisha hivi vitu, ibidi ameshajifunza tangu ujana wake.
Sawa sawa.
Naomba uende, Mungu akutakie.
Twende.
Ukae balozi mwema.
Na
Waambie watu human behavior.
Yaani wewe umri huu umri huu sio wa kumdharau mtu anayefagia umri huu.
Sawa? Waambie watu waheshimu sana watu.
Mzee.
sawa sawa sawa.
Say, Bwana Mgaya.
Naam.
I say nasikia faraja sana.
Asante.
Hongera sana. Yaani wakati nafanya ile interview nilikuona namna ulivyo humble.
Ndio baba. Mimi niko hivyo.
Taasisi yetu bwana inahitaji watu humble.
Mimi niko.
Tunahudumia watu ambao wamekata tamaa. Kwa hiyo unamkuta mtu ameshambuliwa na magonjwa.
Mimi nakuelewa. Mimi nimejitolea kusaidia watu. Ukienda Tanga mjini, nenda Mombo, Ziga London, Muheza.
Very nice. It's very nice.
Yes, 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 yes. Hamna kitu.
Anani CV zako na vyeti vyako?
Mimi sina hata CV. Nilipoona wenzangu wamebeba hii mifuko ya kaki, nikasema nami nije nao, lakini mimi ni kuahidi boss kwenye mwandiko.
Interview ya kwanza ilikuwa ni ile ya human behavior, ya pili ni kuangalia vyeti, ya tatu ni maswali.
Mimi sina. Mimi vyeti kwa kweli sina, lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mwandiko uko. Unaweza kuona mwandiko. Mimi shuleni nilikuwa na, lakini kwenye kampuni kuna kwaga na matukio function mbalimbali nini. Mimi kwa mfano kucheza show kwenye matukio ya kampuni, unaona? Yaani kwenye michezo yote ya kampuni kukitokea na matamasha yote makubwa, wao wanahitaji mburudishaji. Yaani mimi nimegawanyika kwenye pande kuu tatu. Pande ya kwanza ni uwajibikaji.
Bwana Emmanuel Mgaya. Basi sawa. Mimi niseme kwa vigezo vya vyeti.
Alafu pande ya pili ni entertainment.
Kwa hiyo wewe ni mtu mwenye kipaji usiyekuwa na vyeti.
Na kipaji na entertainment na mwandiko.
Very nice.
Vyeti ndio.
Sasa wewe hapa kwa sababu hatukujiandaa na hiyo, lakini watu ambao tunaenda kukutana nao pia wanahitaji furaha. Kwa hiyo wewe nitakupa kitengo cha burudani.
Asante sana.
Utakuwa mkurugenzi wa kitengo cha burudani. Asante. Asante sana.
Ndio mzee.
Kwa hiyo ni muite secretary hapo wakukabidhi, wakupe jina na uweze kufanyia kitambulisho.
Asante. Boss. Acha nikuite mwenyewe. Asante.
Ulisema ni Emmanuel Mgaya.
Emmanuel Mgaya.
Emmanuel Mgaya. Miaka mingapi?
Yes. Miaka 32.
Miaka 32.
Ndio mzee wangu.
Wewe utakuwa kwenye entertainment.
Asante.
Uhakikishe watu wote. Hey,
Mkuu, mimi sio Mwaya, mimi Morogoro.
Halo.
umerudi tena?
Mama Morogoro, Ngerengere.
Nani? Kaka, kuwa mstaarabu. Tunaongea sasa hivi tuko kwenye makubaliano ya mishahara. Unavyoingia tena wewe unakuja kuharibu kila kitu ambacho tumekipata toka mwanzo.
Sikiliza baba.
Umeelewa kijana?
Mimi nina watu wa security.
Yes.
Nimesema uende ukajifunze human behavior.
Huna haja ya kutumia. Nilisema nimebarikiwa vitu vitatu, huna haja ya CV.
Ima, fanya hiyo kazi.
Nje.
Very nice. Utalipwa mshahara wako.
Nina vitu vitatu.
Nawaagiza hapa, utalipwa mshahara wako milioni 1.5 kwa take home. Sawa? Nitakuingiza kwenye bima za afya, bima ya makazi,
Nisaidieni na kispika cha kutangazia.
cha kutangazia.
Kukiwa na kazi za kiofisi, mimi napita ndio.
Safi.
Kumekucha, kumekucha.
Spirit yako ndio vijana wengi wanakosa kwenye hili taifa.
Asante sana.
Kidogo ulicho nacho jiazia na heshima, unafanikiwa.
Ndio. Lakini pia mimi ni mtunzi wa nyimbo. Yaani
Umebarikiwa. Unaona kinachokubeba ni ile human.
Behavior.
Wenzio wana masters, wana diploma, wana degree, wamekosa human.
Behavior.
Kwa hiyo haziwasaidii kitu chochote. You are so lucky.
Asante sana.
Very nice. You money?
Behavior.
Makumbusho, makumbusho. Unaenda. Makumbusho, makumbusho. Makumbusho, haya, chukua mbele mbele, chukua mbele mbele, chukua mbele mbele.
Ah, sigari imejaa rafiki yangu.
Ah, wewe gari yenyewe inajaa ndoa maji. Makumbusho, makumbusho. Haya, chukua mbele, chukua mbele. Hey. Tembeza chuma, makumbusho, makumbusho. Tembeza chuma, haya, chukua seti, chukua seti, chukua seti, seti nyeupe.
Oya konda. 500.
500. Haina mapanda panda panda.
Acha mimi nisimame kwa.
Oa, njoo ukae hapa siti hapa.
Makumbusho, makumbusho.
Oa mjomba.
Oya, kama utatuangukia bwana, siti zipo.
Ah, nilikuwa sijaiona.
Hujaiona vipi?
Ndani kuna giza, nje kuna mwanga. Kwa hiyo
Oya chama. Chama kuna mtu anashuka chama.
Mzima unakuja kuomba 500 rafiki yangu.
Hali hazifanani.
Oya tembeza chuma, tembeza chuma.
Ungekuwa na hela ungepanda humu.
Sisi tumelipa nauli kamili.
Kumbuka chenchi yangu eh.
Wewe hujui mimi
Bora nimeanza kuomba.
Usijali anakomboka, usijali.
nani? Wewe hujui mimi nani, kwa hiyo usijaribu kuchezea watu.
Konda, mimi utaniacha hapo mbele.
Nimeomba niko chini.
Ndio maana nakwambia wewe hujui nani mimi, kwa hiyo usitaki kuingilia.
Bora nimeomba nikiwa chini kiustaarabu, ningeingia hapo sina hela pungufu.
Ndio maana yake sasa usiseme tu kwa nini nimepanda daladala wakati sijui mimi ni wewe. Usituone wote tuko humu wote, umesikia?
Ah, tuanze.
Mkongo nyanyuka mara moja.
Eh?
Yaani asikuone humu kwamba wewe umepanda bahati mbaya au.
Ninyanyuke vipi yani?
Nyanyuka, simu yangu siioni.
Sasa kama wewe simu yako uioni kuna kunyanyuka kwangu.
Nyanyuka basi, pengine umeikalia nilikuponea hapa sasa hivi.
Ningekalia simu utakuniambia mimi siwezi kujua kama nimekalia kitu.
Oya mwembeni kuna mtu anashuka.
Anko mnyanyuka bwana.
Haya haya
Tembeza mnakushuka hapo, tembeza.
Simu yangu imeenda wapi?
Ninaingia sasa hivi mwenyewe.
Na ilikuwa hapa sasa hivi jamani.
Wewe angaa mwenyewe ulikuwa mwenyewe.
Wewe dada, angalia simu yako bwana, uko na unatulalamikia.
We anko, hujachukua kweli simu yangu?
Dada, mimi ndo nimeingia sasa hivi hapa.
Mbona nilikuwa nayo hapa sasa hivi jamani?
Sasa unaniuliza mimi tena?
Simu yangu imeenda wapi? Anko, naomba simu yangu, wewe ndio umeichukua.
Oya abiria, chunga mzigo wako.
Toka
Nimetoka kokote niko na simu yangu.
Jamani.
Naomba simu yangu.
Oa vipi hapo?
Oya, Konda, kuna mtu ameibiwa huku nyuma.
Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Naomba simu yangu, anko umenibia simu yangu.
Kuna mtu ameibiwa huku.
Naomba simu yangu.
Nilishasema abiria chunga mzigo wako, imekuwaje?
Kuna mtu kaibiwa huku.
Naomba simu yangu.
Oa hiyo simu imefanya nini yani?
Oya bro.
Sipanda hajapanda simu nilikuwa nayo.
Unaona mimi nimeambia huyu ameingia hapa wote tunamuona.
Amechukua simu Naomba
Rudisha simu.
Jamani, saa ngapi mimi
Ah, rudisha simu wewe, rudisha.
simu yangu. Naomba simu yangu.
Oya, peleka gari polisi. Oya, peleka gari polisi.
Naomba simu yangu.
Peleka gari polisi.
Oya.
Rudisha simu ya watu.
Peleka gari polisi.
Peleka gari polisi.
Tusiharibiane mingo.
Peleka.
Naomba simu yangu.
Toa simu ya watu, umeelewa?
Wewe konda, peleka hii gari polisi.
Wewe, wewe.
Kabla mambo hajawa makubwa.
Oya dereva, gari iende polisi.
Polisi
Hebu simamisha, simamisha gari, simamisha gari.
Oya tusiharibiane mingo.
Mbona toka naingia kama una kisasi na mimi?
Hapana, hapana, toa simu ya watu.
Simu gani?
Ah, wewe, weka gari. Oya, oya, tulia, oya, oya, oya.
Ona mwenye gari polisi.
Oya, tulia, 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 oya, tulia.
Tulieni.
Oya, tulia.
Jamani.
Mwanangu wewe, huyu dada amekuwa na simu yake, wote hapa tuko kwenye gari.
Oya, oya, oya.
Wewe ulivyoingia simu inapotea.
Ndio.
Usilete mambo ya wizi.
Blaza, toka nimeingia naonekana kama una kisasi na mimi.
Alafu kwanza umeingia wewe mtu kushtukia kwa sababu toa simu, toa simu mwanangu.
Na hatujuani. Nimefika nimekaa hivi, nimekaaje jamani?
Oya, huyu gari iende polisi.
Umechukua
Oya.
Oya, oya,
Wewe konda, peleka gari polisi.
Oya.
sikia, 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 sikia.
Eh.
Tusiharibiane mingo, tusiharibiane mingo. Ndio kwanza mingo imeitika sasa hivi.
Kachukua simu.
Mambo ya polisi yanatokea wapi?
Kachukua simu.
Nimekwambia abiria chunga mzigo wako.
Sikiza blaza mkubwa.
Oya. Tembeza chuma, tembeza chuma.
Kama umechukua.
Oya, sikizeni. Oya, wewe dada taja namba yako. Oya, nani apige hiyo simu?
Mimi nao hapa.
Ah, taja namba.
Taja namba.
Mimi sijashika chochote mimi.
Eh, sifuri ngapi?
06 72
06.
Wewe unampigia? Hapo mpigie.
Sema.
06 72 27 81
Eh? Eh?
Mimi naombeni nishuke.
22.
Ah, wewe hujui mimi nani, umesikia?
Ushuke.
Simu yangu.
Wewe hujui mimi nani?
Mimi nauaga, mimi wezi.
Piga, ah, oya, tulia wewe.
Simu yangu.
Tulia tusikize simu, tulia dada, tulia, tulia.
Oya,
Hebu hiyo hiyo. Oya. Unaona? Hebu subiri.
Si hapo hiyo.
Subiri, subiri.
Sio.
Sio mimi jamani.
Ah, ngoja ngoja.
Ngoja.
Hebu. Oya.
Ah, kumbe kumbe nilinaniliu, yani kumbe niliweka huko.
Ngoja. Anayo eh? Una mwenyewe? Ah, wewe.
Ah, dada wewe usitaki.
Dada.
Ah, wewe.
Awe na heshima bwana.
Oya.
Yaani unataka kunishushia zamani mimi kisa simu?
Nilijisahau.
Sababu gani hayo sasa?
Oya, kaa chini hapo. Nyinyi ndio mlikuwa mna kelele.
Sababu gani hayo?
Mimi naiba kwanza mimi mnajua kwanza mimi na kaeni chini.
Sababu gani dada? Ngoja bro, tulia, tulia. Tunakaa.
Mnajua kwanza mimi nani?
Sema sita anazingua.
Kaa chini.
Dada huwa makini wakati mna.
Konda nishushe hapo.
Kaa chini.
Nipe nauli yangu kwanza tunachanganya.
Wacha shuka.
Oya wewe konda tulia.
Konda nishuke.
Wewe tulia.
Nimefika.
Hebu tulia hapo, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nashuka hapo.
Tulia.
Sita anazingua.
Hata kwa taarifa yenu, Mandonga mtu kazi mimi ndo kaka yake sasa. Nitakupiga mguu wa roho mimi. Wewe si ndio uko na kelele. Hapo sikilizeni kwenye daladala. Kila mtu anapanda na shida zake. Sio wengine tunapanda humu mkatona sio, mkatona sisi maskini. Wewe mzee ulikuwa na shadadia. Wewe mimi naweza nikakuibia simu yako wewe.
Hapana bwana.
Mimi naweza nikakuibia simu yako wewe.
Hapana. Mimi nilikuwa nimesahau kama nimeweka huko.
Kwanza hii simu au kitunza line. Mimi toka nimeingia nimejua wewe blaza ni mahindi. Sasa mimi nataka niwaambie mimi napiga gari zima. Tulieni humu ndani.
Sawa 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 bro.
Hii nataka nitoe fundisho kwa abiria wote wenye vielele.
Sawa bro, sawa bro, sawa.
Mtu anapanda, sio mimi kwa sababu nimevaa pensi, afu wewe konda wewe.
Oya bro, umeniomba una jero unajua.
Tulia wewe, tulia.
Dada.
Wewe ndio ulikuwa na shadadia. Kumbe kikosi kimoja.
Una bahati.
Umeelewa? Endelea na safari, huyu unashuka naye.
Unashuka tunaenda wapi?
Sawa, endelea na gari.
Tunaenda wapi?
Endelea na safari.
Unashuka tunaenda wapi?
Endelea na safari, huyu unabaki naye.
Haya, haya. Haya, umemsingizia mwenzako kaiba simu, imefanyika inspection pale, nani kaonekana muongo? Kumbe dada matiti makubwa, umeweka simu kwenye maziwa, haijaonekana, imevibrate, sijui imetoa sauti, unamsingizia mtu kakuibia. Angalieni, mnapanda daradara afu mnakuwa waongo. Haya, angepigwa, angeuawa. Angeuawa mwizi, afu baadaye angefufuka, angekushtaki, ungemlaumu nani? Tunakwenda habari ya tatu. Kazi bado ni ya moto, wageni wanakuwa wenyeji, wanaanguka. Tunakwenda kwenye interview. Ukiona vijana wanazunguka na bahasha za kaki, wanatafuta kazi. Kwa nini unatafuta kazi? Unatafuta kazi baada ya kusoma. Umesoma, unatafuta kazi ili upate kipato cha kusaidia wazazi wako na wewe cha kujikimu. Sasa umepata interview, unakwenda tena unaleta dharau, hata bosi umjui. Bosi umjui, unaleta dharau. Huyo ulimletea dharau sasa. Kumbe ndio Taita. Umjui bosi, unaleta dharau. Unaletea dharau Taita. Kuna la kufanya?